Nakwambia kwamba tulicheza vizuri Kongo, kwanza sio kweli.
Sio kweli.
Yaani mimi nilichokigundua wao Kongo ndio hawakuamka vizuri kule tulivyo. Umri mimi nimeangalia jana kwenye benchi la Kongo kuna mtu anaitwa Gaël Kakuta. Gaël Kakuta mimi niko darasa la 5, yeye yuko Chelsea. Tanzania Samatta sisi ndio tuliompigia kelele. Benchi la ufundi alikumuona Mbwana Samatta thamani yake kwenye timu ya taifa. Mechi inayofuata tunacheza na nani?
Tunacheza na Guinea.
Usije ukashangaa Simon Msuva akawa yupo kwenye timu.
Kwambia kwamba izungumzie dabi kwa neno moja.
Mimi kwa kuogopa dhambi za haraka haraka kwa sababu siku yangu ya kufa sijui. Swala la Simba kufa kama binadamu na kifo tu.
Niko na Karim baba mwenye nyumba hapa Mabibo, nikitaka kuja lazima niwasiane kwanza na Karimu, aniambie bwana, watoto wapo, njoo tufanye kikao. Bwana Karimu, jana tumecheza, lakini watu wanachokisema wengi ni kwamba performance tuliocheza na Kongo tukiwepo nyumbani kwa wao Kongo, ambao kwetu ilikuwa ugenini, imekuwa tofauti na ile ambayo tumeionyesha jana, na huenda ndio maana tukafungwa goli mbili. Hapo hapo kuna wengine wanasema ya kwamba timu yetu ya taifa ina perform vizuri ikiwa ugenini na sio nyumbani. Tunaanza kupangua lipi au tunaanza kushirikiana na lipi?
Mimi kwa jina naitwa Karim Ngosoma. Mimi ni mdau kabisa wa timu ya taifa na hata jana nilikuwepo uwanjani, nimeacha kazi zangu zote, nimeenda kuiangalia timu ya taifa kwa sababu niliamini tangu ile mechi tuliocheza na Ethiopia kuna maoni yetu hapa tulitoa.
Ndio.
Ni ujue kitu ambacho kinafanyiwa kazi lazima naye upate hamasa ya kwenda kuangalia kitu.
Ndio.
Lakini mimi ni mtu wa mpira kama nilivyokuambia. Mimi kwenye mpira namshukuru Mungu nina dii zangu tatu ya. Umeelewa vizuri? Mimi nina dii zangu tatu za mpira.
D tatu za mpira.
Kwa maana mimi ninachoamini kwenye football, kwanza naamini dakika 90. Hilo la kwanza kwenye mpira. Alafu nikitoka nakuja kufanya analysis zangu za mwenyewe za mimi mwenyewe kama mimi mwenye dii zangu tatu. Mimi nilichokigundua hawa Tanzania wote wanakuambia kwamba tulicheza vizuri Kongo, kwanza sio kweli.
Sio kweli.
Yaani mimi nilichokigundua wao Kongo ndio hawakuamka vizuri kule tulivyokuwa nao tunacheza nao kwenye nchi ya kwao.
Kumbe wao ndio hawakuamka vizuri.
Wao wenyewe ndio hawakuamka vizuri. Yaani hawakupata ule ubora wao waliokuwa wanaupataga kila siku katika mashindano yao. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nilivyoangalia ile mechi ya Tanzania na Kongo kule iliyochezwa Kongo, sikuona tofauti mkubwa na hapa jinsi tulivyocheza. Yaani nilichokigundua kwamba yani kule ndio wale wa Kongo hawakuamka vizuri. Ndio kilichopelekea sisi kuonekana tumejitahidi na mpaka ikatokea tukaja kufungwa goli kama lile ambalo tunaamini ni goli la mapungufu, lakini sio la mapungufu, ni goli ambalo la kulazimishwa kufungwa. Unajua kuna goli linatoka wewe unalazimishwa kufungwa. Mimi kama mimi mdau wa timu ya taifa, mimi naamini kabisa sisi tulishakosea tangu mwanzo.
Sisi tushakosea toka mwanzo.
Yaani haya tangu mwanzo timu ya taifa tangu inaitwa sisi tulikosea. Na usije ukashangaa bwana Chagamba anakushika bega hivi nakwambia. Mechi inayofuata tunacheza na nani?
Tunacheza na Guinea.
Usije ukashangaa Simon Msuva akawepo kwenye timu.
Akawepo.
Akawepo Simon Msuva kwenye timu. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Kinachofanyika, umeona sisi tunavyozungumza hivi wadau, basi na wale walimu wote wa timu za taifa wanakaa wanasikiliza. Baada ya matokeo wanakuja nao kwenye media kusikiliza Watanzania wanasema nini. Jana mahojiano, natoka nje namkuta Fiston Mayele anafanya mahojiano pale kwa Mkapa. Anakwambia sisi Kongo nzima tunakuja tunamogopa Simon Msuva. Sasa kwa mwalimu ambaye asiyejiamini na timu yake, kesho kesho kutwa atashangaa anamuita Simon Msuva.
Kwa ngoja, Karimu, kama ikitokea tumemuita Simon Msuva, tutakuwa tumefanya jambo jema ama tutakuwa tumeogopa tulichoambiwa?
Tumechelewa. Yaani hata kumuita Samatta, umeona Samatta jana, kwanza sijai kuona Samatta anacheza mpira kama jana.
Tumechelewa. Kivipi?
Jana ameimprove sana, yani amecheza kwenye kiwango kikubwa sana bwana Samatta. Unajua kwa nini? Wanasikiliza maoni ya Watanzania. Samatta sisi ndio tuliompigia kelele. Benchi la ufundi alikumuona Mbwana Samatta thamani yake kwenye timu ya taifa. Ila Watanzania kuangalia na wale Watanzania wenzetu waliokopo pale kwenye timu ya taifa tukaamini sio kweli hii timu haiwezi kwenda bila Samatta. Kigezo cha umri. Umri mimi nimeangalia jana kwenye benchi la Kongo kuna mtu anaitwa Gaël Kakuta. Gaël Kakuta mimi niko darasa la 5, yeye yuko Chelsea. Anawasababishia Chelsea, Gaël Kakuta anawasababishia Chelsea hasara ya kusajili mchezaji mtoto.
Wewe uko darasa 5
Chelsea wanafungua miaka miwili. Gaël Kakuta 2005. Gaël Kakuta jana kwenye benchi alikuwepo. Yaani kwamba kingetokea kitu cha kufanyika cha kiutu uzima basi Gaël Kakuta alikuwa anaingia. Unaona wenzetu timu yao ilivyo. Jiulize wewe, Max kwenye timu hayupo. Isaka Boka Boka kwenye timu hayupo.
ambao hapa ndo wanasumbua.
Kwetu ni bora, ambao kwetu hao wakiwa na mali sisi tunaona hao watu ndio wamefanyaje? Wako bora. Umeelewa vizuri. Lakini timu kama Kongo umeona iteteleki. Yaani Kongo wachezaji hao afikoni ya tatu inakuhesabia. Mayele ndio huyo aliyotufunga kipindi kile miaka mitatu nyuma wakati hata Yanga hajaja. Inonga ndio yule yule wa kipindi kile tangu yuko Lupopo.
Umeelewa vizuri? Na ndio wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa Afrika, waliobakia wote Ulaya. Lakini hawa wa Ulaya, Meshack Elia 2019 Simba anafungwa na TP Mazembe Kongo goli 4. Meshack Elia namba 2. Anamaliza yale mashindano Meshack Elia anaenda Young Boys Ulaya Uswizi. Leo amerudi 2019 mpaka leo miaka mingapi?
Miaka 5
Miaka 5. Njoo kwenye timu yetu ya taifa. Kuna maingizo mapya mangapi?
mengi.
Otherwise utakuja utamkuta Shabalala. Golikipa leo anakaa nje Simba Sport na magolikipa 6. Golikipa anakaa nje kote timu ya taifa anaanza. Tukijadili sana hivi vitu tutambua tunaleta Usimba na Uyanga, lakini mpira haupo vile.
Yaani ngoja. Kwani kwa Ali Salim kuna shida gani?
Mimi Alisalimu kwa uwezo wake aliokuwa nao yeye pale ndo amefikia mwisho. Lakini mimi unishawishi kuniambia Alisalimu ndo golikipa wa Tanzania namba 1. Yaani bado hujanishawishi.
Kwa uwezo wake, kwa uwezo pale ndo mwisho.
Pale amefikia mwisho.
Ila wewe hajakushawishi.
Ila mimi bado naamini sisi tunahitaji golikipa zaidi ya Alisalimu kwenye timu ya taifa, kwa sababu nimeangalia maina ya magoli ambayo tumefungwa, goli la kule Kongo, nimeangalia na ile goli la jana la kwanza, bado naangalia set pieces za kipa wetu Alisalimu, mpira wa juu ajui asimame wapi. Pale ndo unapopata makipa wazoefu. Kuna kipa mmoja anadaka kosi yule Matampi. Mpira kama ule kipa umfungi.
Rei Matampi huyo.
Umfungi kwa sababu gani? Yeye experience yake kwenye mpira, anaamini mipira hii ya juu wapi nikae? Fullback wangu wapi anakaa? Na mimi golikipa wapi nikae? Golikipa mpira wa juu unapitaje akatona luka na mikono?
Ndio wengi ambazo rais wewe kufika.
Wewe unaruka na mikono. Golikipa mpira wa juu unapitaje? Na kama unapita wewe unakuwa upo kwenye sehemu gani? Kwa sababu goli lili hivyo. Kwa nini silaumu goli la pili? Goli la pili ile kipa amekaa sehemu yake. Pale unamsifia mpigaji. Lakini goli la kwanza mpigaji amekosea ule mpira. Kama umeuangalia vizuri ule mpira ameukosea, sio kwamba lengo lake vile.
Chini kwa
Malengo yake alikuwa ni kuubamiza mpira kwa nguvu moja kwa moja usiguse chini, lakini ameukosea.
moja kwa moja usiguse hata ardhi.
Lakini kuukosea kwake kutokuwa na kipa kujua wapi nisimame umesababisha ule mpira kwenda kwa goli. Shehe, hata Ulaya tunaona mafurubeki lazima ifike hatua wakosee. Hauwezi ukacheza dakika 90 nzima mpinzani wako asipate chance hata moja.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri? Lakini haiwezekani inapotokea chance kwamba beki akiumba kidogo basi huku goli. Hapo golikipa kuna shida.
Kwa hapa tunakuja kwa golikipa kuna shida.
Na ndio maana narudi kwamba yani amini usiamini Chagamba, haya machaguo ya timu ya taifa sisi tuliyakosea tangu mwanzo.
Wakati tunaita kikosi.
Wakati tunakosea ile mchezo wa kwanza tuna Ethiopia, pale sisi ndio tulipokosea timu ya taifa. Na huku kote tunapokwenda tunarudi kwenye yale yale makosa ya mwanzo kabisa mechi na Ethiopia, kiuhitaji wa kikosi na benchi la ufundi. Kwanza mimi nashangaa bwana Chagamba, wewe dunia gani umeona kocha anavaa saa mshale bwana?
Unasemaje?
Tafuta makocha wote. Hivi huyu Morocco ana hela kumzidi Klopp huyu? Ana hela kumzidi Mourinho? Mourinho lini umeona kavaa saa mshale akiwa uwanjani?
Kwani kuna shida gani?
Huwezi. Na ndio maana Morocco mkute hata siku moja analalamikia muda, kwa sababu saa yake yenyewe anamwongopea. Saa mshale kwenye mpira, huwezi ukakaa nayo kwenye mpira saa mshale. Ina maana yeye Morocco ana hela kuwazidi makocha Ulaya.
Sasa
Wewe kocha Ulaya mtu kama Mourinho bado anavaa saa kimwekumweku ya darasa la pili. Wewe unaona wale machizi? Wao ni watu ambao wanajua kazi yao ya msingi.
yani saa ya mshale sasa inahusika vipi kwenye matokeo yetu?
Sasa mshale na sekunde bwana.
Haina sekunde.
Saa mshale na sekunde. Wewe ukae usubiri sekunde iende mpaka kwenye dakika uanze upya. Sasa kimwekumweku kiko hivyo.
Yaani mimi sijakuelewa Karimu. Sasa hapa imehusikaje?
Wewe ndio nimekwambiaje, kwanza najua unaongea na mtu mwenye D3 kwenye mpira.
Kwa unafahamu haya mambo.
Yaani ili unielewe, nafahamu kwa sababu unajua kabisa benchi la ufundi tayari lilishakuwa na makosa tangu mwanzo. Kwa sasa hivi benchi la ufundi na sasa hivi wanatusikiliza. Kinachofanyika wiki hii utasikia Simon Msuva anarudishwa timu ya taifa. Wiki hii inapokwenda hii Metacha Mnata anarudishwa timu ya taifa. Tupo hapa Chagamba, utakuja utaniambia mimi kutokana na nini? Benchi la ufundi nalo halijiamini na kazi yake. Wao wanachoamini sasa ni wakati wa makocha wazawa kuipeleka timu ya taifa AFCON. Wanashindwa kuelewa kwamba akili zao na busara zao ndio zinatakiwa zitumike kuipeleka timu ya taifa AFCON.
Hapa umeongea msamiati mgumu.
Huwezi kunielewa, wewe una di moja.
Yaani D yenyewe ninaijua. Hiyo D kwenye kuijua sijui.
Huwezi kunielewa. Yaani huwezi kunielewa kwa sababu una di moja, lakini ungekuwa na di tatu kama mimi ungenielewa. Yaani wale wanachoamini ni wakati sahihi.
Kwamba wao wanaamini
Tena sio wale na timu na Karia pia anaamini. Nimefuatilia timu za taifa zote. Karia majukumu yote amewapa Watanzania.
ndio.
Unajua kwa sababu gani? Watu wa mpira kuna kipindi walipiga kelele tunataka mpira wetu. Sijui unanielewa vizuri. Karia naye kutengeneza hofu na Watanzania wenzie akawa kama kawasusia. Mimi nakuuliza swali. Morocco kocha gani kwa timu ya taifa?
Kocha mkuu.
Msaidizi?
Sio mwenzake jamaa nani?
Nani msaidizi mwenzake nani?
Wale kwa wana Mungu.
Msaidizi wake si yupo nani yule, nani anaitwa sijui yule Mgunda.
Ndio.
Mgunda.
Ndio.
Julio yupo kama nani pale?
Wewe ndio uniambie sasa.
Kiemba yupo kama nani?
Wewe niambie kwanza.
Ina maana alichokifanya Karia akarudisha mpira kwa Tanzania, sitaki kelele. Yaani haya yote yanayofanyika haya, Karia moyoni anasema niliwaambia nyinyi Watanzania mnatakiwa mkasome mpira muujue, sio kumzungumzia mdomoni.
Kuna baada ya kumind yule kocha wa mwisho alivyoondoka mzungu, si ndio?
Yaani baada ya yule Mwarabu kuondoka, watu wakapiga kelele.
Mkamind sana.
Karia alichokiona kwa sababu unajua timu ya taifa inapochukua kocha kumleta hapa inatumia gharama kubwa.
Ni kweli.
Inapotafuta gharama kubwa kwenda kumlipa yule mwalimu, Karia akaona kumbe kuna Watanzania wapo. Na sisi ndio tulikuwa tunapiga kelele yule Mwarabu, lakini asikwambie mtu yule jamaa kocha
Yaani sisi ndo tumesababisha yote kumbe.
aondoke yule. Watanzania wenyewe kuto kujua wapi tunasimama na timu yetu ya taifa, na TFF nayo kuto kujua Watanzania hawa ni mashabiki, hawa wanatakiwa tusikilize sisi. Leo hii bwana Chagamba anakwambia Mama Samia angekuwa anasikiliza kelele za Watanzania zilivyo, leo asingekuwa pale, nafikiri ule mwili asingeupata alokuwa nao. Lakini ameshajua hao wanaoongoza ni Watanzania. Kuna waelewa, kuna soko waelewa, kuna waelewa zaidi yangu. Mimi naishi nao kwenye mstari huu. Na ndio maana na Mama Samia ana enjoy, tunakula bata tu sasa hivi. Unajua kwa sababu gani? Kashatujua Watanzania tulivyo. Watanzania leo ukiwapa hili, kesho wanataka hili.
Sasa Karimu, tutoke kwenye lawama tuende kwenye kujenga. Tunatakiwa tufanyeje? Au ndio bado unasimamia kwamba tulikosea toka zamani?
Kujenga mimi nafikiri nimeona kuna timu ya taifa under 20 inacheza hapo Kinondoni na napenda kuiangalia kila siku. Mimi nafikiri tusimame mne. Tukisimama mne vizuri, miaka mitatu minne kwenye mpira kwanza unajua hamna shortcut.
Lazima upite njia zake.
Yaani lazima, yani utakimbia, utajiona mtaalamu, utajiona wewe fundi wa mpira, utajiona ukija mazoezini umemwona yule anajua mpira, lakini mpira hauna shortcut bwana Chagamba. Mpira una njia zake, una misingi yake, una taratibu zake, una miko yake, na ndio maana unaona wenzetu wa Kongo wana enjoy. Wa Kongo timu yao ina mwaka wa 6 mimi nakwambia. Wana enjoy leo, na ndio maana hata wakija wanajua mchezo wa suluhu tucheze hivi, mchezo ambao tunahitaji sisi kushinda tucheze hivi, mchezo ambao unahitaji sisi tu relax. Leo nakwambia bwana Chagamba, Kongo amepita, amebakisha mechi mbili. Fuatilia Kongo mechi zake hizo mbili, utaona kina Max ndo ataitwa. Wanatengeneza watekee kuja baada hawa kuondoka. Ndio mpira ulivyo.
Yaani kwamba nani ataingia nafasi ya fulani kwa baadaye.
Ehe, hivyo wewe unajiuliza mpaka leo Mayele mfungaji bora Afrika, Mayele bora Misri, Mayele bora Piramidi, Mayele kawa bora Tanzania, Kongo aanze.
Yaani bado anajitafuta.
Iwe mechi ya kirafiki, unatakiwa ujiulize, iwe mechi ya kirafiki, iwe mechi ya mashindano, Mayele yeye anaanzia, na anapoanzia benchi, anapoingia kuna impact inapatikana ndani ya Kongo.
Benchi. Anaonyesha
Yaani sio kwamba anaingia tu ile kama kaingia tu kama wachezaji wetu sasa kina Midimao hawajulikani wakiwa benchi, hawajulikani wakiingia, yani wapo wapo tu, lakini Mayele anapoingia dakika 20 lazima atoke na kitu, lakini bado mwalimu hajapata imani ya kumwanzisha. Yule mwalimu anajitambua, mzungu ujue yule. Tutakapoenda ndio maana tutakuja kuambia ngozi nyeusi tunajidharau kwa sababu vitu vidogo vidogo, kutaka fulani acheze fulani acheze. Hivi jana wewe kwa akili ya kawaida tu bwana Chagamba, japo unasema ndo lawama hutaki. Muda siri haya unamtoa, unamuingiza Midimao.
kuna shida.
Shida kubwa.
Lakini iko wapi?
Kwa sababu kwanza katika maisha yangu ya mpira, yani nimeona Mudathir Yahya katika performance aliyoifanya ni jana. Achana na ile aloshinda goli na Gine, Mudathir Yahya yule hakucheza mpira, yule kule kafunga. Ila jana Mudathir Yahya akacheza mpira. Kwa sababu alikuwa anafanya vitu viwili kwa wakati huu mmoja, anachukua mpira chini anapeleka juu, na timu alikuwa anaibalance vizuri.
Mmoja.
Ina maana alipotoka yule ndo zahama yote hii imeanza. Yaani zahama yote hii Mudathir Yahya. Hii zahama unayoiona goli mbili zile kuingia haraka haraka zile Mudathir Yahya. Na yule mwalimu alichokifanya yule mzungu alivyoona, huyu Mudathir Yahya akatoka, ngoja na mimi nikacheze, sikaingiza watu wa mbele. Kwani yule mwalimu hajatumia nguvu kubwa? Kaona mimi mpaka dakika 80, 70 sare nishapata. Cha kufanya kumbe kama inawezekana tukapate pointi. Yaani akafanya kama inawezekana na kweli imewezekana.
Tukagawa wenyewe
Wakati yeye mwenzetu anafanya sababu hizo ambazo yani yeye hata afungwe, asuluhu, ashinde ana sababu ya msingi. Sisi ambao tuna umuhimu wa pointi 3 tunaenda kufanya maboresho ambayo sio ya lazima. Mimi nakwambia yale yalikuwa sio ya lazima.
zile sabu.
Sio za lazima kwa sababu timu ilikuwa imebalance vizuri, isipokuwa tulikuwa hatuwezi kutengeneza nafasi ya kufunga. Lakini uwezo wa kuhimili kwanza Mkongo tulimuhimili. Alikuwa yeye hana uwezo wa kutengeneza nafasi ya kufunga. Hilo la kwanza. Unapokimbia muangalie na anayekukimbiza. Alichokifanya kina Mudathir Yahya ilikuwa kwanza kumzuia Mkongo asitengeneze hatari, na hilo tuliliwini.
Sijui unaelewa vizuri.
Tulivyomtoa ikawa hatari.
Tulivyomtoa sasa tukajiona kwamba sisi sasa tuna uwezo kwenda kupata goli pasipo kumheshimu yeye, kwamba yule mwamba yeye kaja akaficha makocha yake kwamba anatusikiliza sisi tunafanya nini. Alivyoona kwamba wale watu muhimu tumewatoa, akaona ngoja na mimi nikacheze nikaifungue game. Kweli kaja akapata magoli. Nafasi anayopata wanaopata Kongo na Watanzania tofauti. Mkongo Mtanzania anaweza akapata nafasi 4 zikala chuma zikaenda nje, Mkongo akapata nafasi 2 goli. Yule mwamba kaingia nafasi zake 2, kamba 2, anakula zake pipa leo anarudi zake Uswizi. Kamaliza shughuli.
Karim, tumalize bwana. Tumalize.
Tumalize na nini?
Tumalize. Ashakwea yuko Young Boys.
Sasa tayari kashaondoka mzee. Sasa kashaondoka. Yaani ninavyokuambia wale wa Kongo umeona mechi zinazokuja hizo. Wenzetu ndio wataenjoy hao Ethiopia na Guinea. Wanakwenda kina Max tu mzee. Wale watu tena waje na mabegi yao wanapumzika. Wakongo ndo walivyo yani.
Mimi namali.
Wakongo kwa dharau hizo ndo walivyo. Yaani huoni sura Ulaya hata hii?
Hata moja.
Hata moja. Yaani hata Umaele umeona atambua pumzika piramidi.
Unaletewa hapa hapa.
Hawa wa kwetu sasa ndio utawaona Maxi anaondoka, Isaka Boka Boka sijui wataondoka huko. Wataenda kumalizia mechi mbili zilizobaki. Sasa shajua nini cha kufanya bwana.
Bwana, mimi nilikuwa niko Mabibo kwa ndugu zangu hapa akina Karimu, alichokimalizia yeye ndo hicho. Mimi namaliza nao kuhusiana na timu ya Taifa Stars, lakini nitakuja kuwatembea tuzungumze kuhusiana na mechi ya tarehe 19 ambayo ni dabi ya Kariakoo. Neno moja tu kuhusiana na dabi. Moja tu kuhusiana na dabi, mtu akwambia kwamba izungumzie dabi kwa neno moja.
Mimi kwa kuogopa dhambi za haraka haraka kwa sababu siku yangu ya kufa sijui. Swala la Simba kufa kama binadamu na kifo tu.